Hii sasa ni mara ya mwisho, sitawaambia tena. Unapokuwa kijiweni unapiga stori na marafiki zako, wakati wa kutawanyika, hakikisha wewe ndio unakuwa wa mwisho. Hii hapa utakuja kunishukuru baadaye, maana ukiwa wa kwanza stori inayofuata hapo ni wewe. Hapa nimekuletea jengo ambalo lina chumba kimoja peke yake, self, sebule na jiko, lakini limeweza kutokea mara nne katika kiwanja hichi ambacho unaweza kukitazama hapa. Hichi kiwanja kwa ukubwa ni upana wa mita 20 na urefu wake ni mita 30. Kwa hiyo upana 20, urefu 30, na kumeweza kutokea majengo manne yenye urefu majengo manne ambayo yanakuwa na muonekano kama unavyoweza kutazama hapo. Kila jengo lina sifa hizi unazoweza kuiona hapo, kwa maana kwamba ni chumba self, sebule na jiko. Uzuri wa hili jengo, kama utatumia tofali za kuchoma hapo, zitahitajika jumla ya tofali za kuchoma 3,500, lakini kama ukitumia tofali za block hapo utapeleka jumla tofali 900 peke yake. Sawa. Kwa nini tofali za kuchoma 3,500 na za block 900? Ipo hivi, kwa mahesabu ya kawaida tofali moja la block ni sawa na tofali tatu za kuchoma. Kwa hiyo kwa nini tofali 900 ziwe sawa na tofali 3,500 za kuchoma? Wakati unapiga hesabu ya tofali za kuchoma lazima ujue ya kwamba tofali za kuchoma haziwezi zikatumika zote zikiwa sawa, kwa maana zote zikiwa imara. Huwa kuna tatizo la tofali hizo kuvunjika vunjika. Lazima kuwe na makadirio au uwe na hesabu ya idadi ya tofali ambazo zitakazokuwa zimepasuka na zingine zitakazokuwa zimefidia zile ambazo zitakazokuwa zimevunjika, na ndio maana idadi huwa inakuja katika idadi hiyo ambayo naweza kukutajia hapo. Lakini kwenye upande wa bati, bati ni 30 za futi 10, mbao za kenchi ni 70 kamili. Ujenzi wa hili jengo unaweza kuujenga kwa kawaida sana, kwa sababu upana wake ndio mita 10 ila urefu ni mita 4.9. Hiyo unaweza kusema tu mita 5, na unaweza kujenga aidha upana wake ndio kwa urefu na urefu wake kwa upana, vyovyote vile itategemeana na kiwanja chako kitakuwa katika uelekeo gani na kitakuwa kinatazama maeneo gani. Na nikwambie tu ya kwamba ramani kama hizi unaweza kuzitazama kupitia WhatsApp yako kijanja sana, kwa sababu kila siku sisi tunaweka ramani kupitia mitandao ya kijamii, na kama tunaweka kwa mitandao ya kijamii, WhatsApp pia ni sehemu ambapo huwa tunaziweka ramani zetu. Kwa hiyo kama wewe unapatikana WhatsApp na unatumia WhatsApp muda mwingi, tutumie message WhatsApp, andika neno niunge kupitia namba ya simu ambayo inaonekana kwenye kitu simu yako hapo, ambapo baada ya hapo tutakupatia link na kupitia link hiyo utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu na kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, sawa. Lakini pia katika mitandao mingine kama unapatikana huko unatumia mitandao hiyo, basi hakikisha pia umetufollow kuhakikisha kwamba update zote zinakuwa zinakupata, haijalishi tunakukuta katika mazingira gani, sawa. Na nikwambie tu kwamba ukijenga majengo ya namna hii hapa huwa yanakuwa na faida kubwa, kwa sababu majengo yaliyojitenga tenga yanakuwa na thamani kubwa kuliko jengo moja lenye vyumba vingi, sawa. Kwa hiyo kila mtu anayekuja hapo atakuwa anaishi kivyake vyake. Akiwa anaishi kivyake vyake, ina maana itamfanya kila mtu aone kuna haja hiyo kuweza kuishi hapo, kwa sababu hakuna mwingiliano wa watu, sawa. Na hii hapa ni nzuri na inaleta faida sana, kwa sababu kuna ujenzi bwana, ukiweka nyumba za kupanga na zikawa nyingi nyingi, zimeweza kukaa katika namna ambayo vyumba vingi vingi katika jengo moja, huwa inafanya watu wawe wengi. Of course inaweza ikukupa faida, lakini hasara inakuja kwa sababu wale watu wanaweza wakafanya jengo lako lichoke kwa muda mfupi sana, tofauti na jengo hilo likiwa limejitenga kama ambavyo itakuwa hapa, kwa sababu ikiwa hivi katika unit moja itakuwa na watu wachache, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana mtu kuweza kulichosha jengo, na mengine mtu anaweza akalikea au akalijali jengo kwa sababu likichakaa litakuwa limechakaa la upande wake na wengine litakuwa yanashine. Kwa hiyo mtu anataka kujitunza jengo lake kama atajitunza jengo analoishi kama jengo lake, tofauti na likiwa jengo moja ambalo linakuwa na vyumba au unit nyingi nyingi. Sawa, kuna kitu nilisahau kukuelezea hapo kwenye hichi kiwanja pia kuna kimnara cha tenki la maji, ambapo hichi kimnara cha tenki la maji hapo tofali za blocks hapo ni 150 tu. Kwa hiyo kama utatumia tofali za kuchoma hapo, of course unaweza kaandaa kwenye tofali 500 hivi kujenga hichi kijengo au 300 mpaka 500 kujenga hichi kijengo kama hichi hapa. Kumbuka tu kutufollow mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kusubscribe katika YouTube channel yetu kuhakikisha kwamba kila content au kila video tunazoziweka basi zinakuwa zinakufikia. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.